Tunashukuru kusikia nasaha kama hizi kwa shekhe wetu Sheikh Shafii Aba Salim. Wallahi Allah amlipe kila la kheri, na sisi atupe taufiki ya kufanyia kazi yale mazuri aliyoyazungumza, na lazima daraja yake itakuwa juu kwa sababu alimsifu alio juu ya waliokuwa juu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametutibu nyoyo zetu, na najua wengi watatafuta ubeti ule ili wakaweke majumbani mwao wakasome. Mtaufuatisha kwa sababu ukishausema utasikiliza mara nyingi nyingi, utauhifadhi, utaufanyia kazi, na hii ndo faida ya wageni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa tunaendelea na busatu letu la Ijumaa, leo tumetoka kusali huko Masjidi Songea, na kule Masjidi Songea walillahi alhamdu, Masjidi Songea kwa kifupi, mada ilikuwa inaelekea kuzungumzia uchumi, na uchumi ni jambo la umuhimu. Tunataka kusema hivi, kila kitu kina timing zake. Kuna kazi tano ambazo mtu akizifanya inshallah ibakie tu ile kadari yake Allah, lakini anaweza akawa tajiri kabisa. Na mtu kuwa na nafasi kwa nia ya kuitumikia dini yake na kumcha Mungu vizuri, hapana ubaya. Na huu ni sawa na ushauri tu, na mwenye kushauriwa ameaminiwa. Tunahusia watu tamko elekezi kwamba biashara ya kwanza wafanyabiashara wanatueleza ambayo ina trend, ni status ya dunia, ni biashara ya madini. Na madini yapo karibia kila pahala, na kuna wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wakubwa wakubwa, na yako ya sampuli nyingi madini. Hii ni biashara ya kwanza. Lakini pia biashara ya pili ni biashara ya mafuta. Hakuna ndege itakaoruka, gari itakaotembea, bajaji, tukutuku itakaoenda, pikipiki wala gari wala meli, lazima zitahitaji mafuta. Na bahati nzuri mafuta yapo katika nchi za ndugu zetu Waislamu. Sijui kama Amerika kuna mafuta. Kwa hiyo utashangaa leo wanaokuwa na masheli makubwa pengine hata si Waislamu. Hao Waislamu wana nini na kati mafuta yanatoka katika nchi zao za Kiislamu? Kwa hiyo tusiingie sana hapo, lakini biashara ya mafuta ni katika biashara kubwa kabisa. Tusiwe na hofu, tutafute chaneli. Na mara nyingi watu wa nje hizo oda wanatoa, anatakiwa mtu mwaminifu tu na mchapakazi. Akipatikana mtu si mvivu afu mchapakazi, hizo connection zipo. Hata mimi mara nyingi wamenitokea watu kisema, bwana, tuna mtaji wa trilioni wa mafuta, tuna kadha tuna kadha, tulete. Wao wanataka usimamizi tu, alafu wanatoa. Si mafuta yanachimbwa kwao kule, yamejaa tele, yamejaa tele. Kwa Waislamu tupenye penye kujikwamua kiuchumi. Biashara hii mtu ukipata nafasi, fanya biashara ya kumiliki ma petrol station, fuatilia taratibu zao na inshallah utapata. Unamkuta mtu ana petrol station moja, tunafanya kazi kama wote na anawalipa. Biashara namba tatu, biashara ya vyakula pia. Kila pahala panaliwa. Angalia vitoweo, si tumekaa tu tumezubaa, lakini Shekhe, nchi inatoa samaki hii hatari. Samaki wa gredi ya hali ya juu wanapelekwa nje huko Ulaya huko, watu wanachukua tenda tu wanapata madora, si tuko hapa hapa na bahari ni zetu. Hapa kuna samaki huko kwingine hawapatikani. Ndugu zetu wa Wahindi wanakuja wananunua mbuzi wanapeleka Dubai huko, biashara mzuri kabisa, vitoweo. Na zao la mifugo hapa lipo. Sheikh Shafii Basalim alishasema kule Mtume alikuwa akifuga mbuzi, na hapa kuna mbuzi kama wote. Kuna ng'ombe mmoja karibia milioni 2, na mtu wa Singida tu namleta Dar es Salaam hapa. Wewe tajiri, yani biashara ile wanashuka saa 9 hapo ushauza fuso 2 3 tayari. Hivi sasa watu wapo mnadani huko wanasubiri mizigo yao. Na mara nyingine ukiwa mzoefu ni kuongea na wakulima tu basi. Pandishiwa nyanya safi inakuja hapa. Tulivyokuwa darasa la kwanza la pili kule kulikuwa kuna masomo tulikuwa tukisomeshwa. Iringa sijui ni kilimo cha nini Iringa? Mahindi bwana. Ah, Sheikh Saimu, hiyo historia ya wapi bwana? Iringa kwenye ramani bwana. Arusha, Arusha maharage wapi? Msio na wasiwasi, Sheikh Saimu alisoma chuo cha nje. Tumefahamu eh? Yote tuliyasoma yale. Basi Riyadh atatuambia Unguja na Pemba nini sasa? Eh? Hatari kweli kweli. Sheikh Choromela, we mkoa wenu wapi?
Morogoro.
Ambako kilimo chake nini?
Ah, kule noma kwenye mpunga.
Umeona eh? Sasa ni kuangalia tu mkoa fulani kutakuwa safari na zao fulani. Kuna mazao yana pesa. Alizeti Singida hiyo hatari.
Singida tatu.
Hatari sana Sheikh. Mafuta ya alizeti yako juu. Lita moja shilingi ngapi sijui. Ni biashara nzuri zote hizi. Kwa hiyo biashara ya tatu, biashara ya vyakula. Biashara ya nne kwa njia salama, lakini kwa njia vifaa vya ulinzi. Sawa eh? Kila nchi inajiimarisha kiulinzi na nini. Ukipata taratibu nzuri unapata tenda hiyo. Unapata tenda hizo. Hizo ni sehemu watu wa dini wajipachike, kila sekta wakamate. Ya mwisho sihitaji, imekaa kidunia sana, ila nabadilisha. Tibi la shab, miti shamba Waislamu wanaijua kuliko maelezo, kwa sababu kitabu chetu kimeeleza sana hii miti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea ishu ya asali inavyotibu. Muislamu akikuelezea asali unaridhika kabisa. Asali. Mtu mmoja akuja asema inna batna bihi akhi, inna batna akhi bihi waja. Mtume asema siqihi asalan, mpe asali, mpe asali, mpe asali. Haba sauda wataalamu wanasema inatibu maradhi 70, lakini Mtume asema shifali kulli da. Wewe ukiipata haba soda ya Somalia, ule moyo mkubwa uliotanuka mtu akinywa basi khalas. Haba soda inatibu upara, haba soda inaongeza CD4, asali inatibu ugumba, asali inaongeza dawa, inatibu kiungulia, jinja, zanjabil, tangawizi zimeelezwa, ina vitamini nyingi, miongoni vitamini B, maziwa ya ngamia na vitu vingi. Jitibieni kwa vyeusi viwili. Kwa hiyo tumeelezwa dawa kama zote, kama zote. Kwa hiyo pia Waislamu kwa mizizi wanatisha kwa dawa hizi za kiasili, hijama, sijui nini. Kwa hiyo pia Waislamu masala ya tiba wasikae nayo nyuma. Ukunga ndo wetu, hijama ndo zetu, maradhi ya kawaida haya tunamaliza wenyewe. Pia tusidharau miti. Kuna miti ni mizuri inatibu mpaka kensa, inatibu kifua kikuu. Kuna miti inatibia matumbo. Kuna mti unaitwa mninga, yani mtu ambaye nenda rudi mpaka kawa njano wapati period.
Basi mashallah akipata mninga hewallah, alhamdulillah. Hey, mambo mepesi, mambo mazuri kabisa bwana. Hayo ndo maisha. Kwa hiyo Waislamu ni vizuri tukaamua kutafuta zile biashara kubwa kubwa, zile biashara kubwa kubwa, na vitu haviji kwa ghafla, tunaanza kidogo kidogo. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mche tu, tunaanza kidogo kidogo, lakini mbali ya yote tuna silaha zetu kama alivyosema Shekhe, kwanza kumshika Mtume Muhammad ili mambo yetu yawe na baraka kubwa. Maswahaba wote hao unawaona waliofanikiwa, nyuma yake kuna baraka ya Mtume Muhammad, japo wengine wamekengeuka. Thalaba ilikuwa ni dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ibn Malik, Mtume alimwombea hasa na akapata pato zuri kabisa, na likatumika ndani ya dini vile vile, likatumika ndani ya dini vile vile. Ili familia tuziweze vizuri, lazima tuwe watu ambao tunamiliki chochote. Na mimi nitakwambieni, ukiwa maskini sana, saa nyingine unakata tamaa na ule uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akikwambia Allah anafanya na we muda wote njaa, unajua kuna ruti unaishika sio sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka kila kitu sababu, bila sababu utapata tabu tu. Unamuomba Mwenyezi Mungu akupe mtoto, ukaomba dua ukamaliza, wewe hashindwi kukupa mtoto bila hata kuoa, lakini sunna yake kaeka taratibu. Ule utaratibu ukifuatwa, ukamuoa mke, alafu baada ya pale mkakaa mkashughulika, ukamwomba Allah, Allah atakupa mtoto tu. Lakini wewe waomba mtoto tu. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliwakuta watu msikitini, akaambia mnafanya nini? Ambia tupo itikafu hapa tunamcha Allah. Sawa. Chakula mnapata wapi? Ambia si ndugu zetu wanatuletea. Kati ya bakora, ambia hao ndugu zenu bora kuliko nyinyi, nendeni mkatafute riziki. Sababu lazima ziwemo, lazima sababu zipatikane. Kila kitu ni sababu. Siku Umar radhiallahu ta'ala anhu ameongoza jeshi, ile kuongoza jeshi akauliza, jamani, huko mbele kuna ingilika? Ambia hapana, huko kuna kipindupindu, tauni imeenea huko. Anasema basi tusiende, tubadilisheni njia. Watu wasioifahamu vizuri tawakkal, ambia Amir al-Mu'minin, tafarrat min qudrati llah, unakimbia kudra ya Mungu, amiri mzima. Asema nafarrat min qudrati llah ila qudrati llah. Tunakimbia kadri ya Mungu, tunaifuata kadri ya Mungu ya uzima. Sayyidina Jafar bin Abdul Muttalib, kama sijakosea, alisikia kuna maradhi yakaenda huko yakampata na akafa. Kwa hiyo sababu kidogo ni muhimu vile vile. Sisi ni watu wa dua. Kila msikiti baada ya sala wanashindana kuomba madua mazuri mazuri, dua maathur, dua zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanaziomba. Sasa tukiingia katika dunia, isipokuwa sisi dunia ilivyo kwetu sisi ipo kama mfano. Dunia ilivyo, kwanza ukiikimbiza, hasa ukiwa Muislamu huipati. Ukiikimbiza huipati. Lakini ukiikimbiza akhera na ukatafuta dunia kwa sababu ya akhera, wallahi atika dunia wahiya raghima, dunia itakuja yenyewe tu ikiwa nyonge dhalili. Na ikija dunia kwa njia ya amali za kheri haikushughulishi. Ndio utaona uwani kumepakiwa magari tu yamekaa tu yenyewe hivi hivi, wala huna haja nayo, wala hayakuperekeshi. Lakini ikikujia hivi hivi, we hiyo gari moja inakutoa roho sasa hivi. Muda wote umefikiria vipi gari imerudi salama, bado roho inaenda namna kama hii. Lakini upande mwingine, tukiwa nafasi kama vijana, tupiganie insha Allah, si tusikate tamaa. Kukata tamaa ni mwiko. Sasa nitaanzia wapi? Nitafanya nini? Wanasema hivi, ukifanya mambo unayoyamudu katika protocol za kutafuta uchumi, ukifanya mambo unayoyamudu, wewe upo chini ya kiwango cha ufanyaji kazi, bali wewe itakiwa ufanye mambo usiyoyamudu.
Vikwazo vya uchumi vipo kama vifuatavyo. Miongoni mwa vikwazo, kufanya unayoyamudu. Fanya usioyamudu, na usisababishe wasema don't offer an excuse. Achomela bwana, si yupo mjini na ndugu zake wapo kule wizarani bwana, mimi nitasogezwa na nani? Hapana, wewe si mtoto wa kiume. Pambana mpaka wewe mwenyewe hivi, mpaka kwa rais umefikaje baba? Ambie mambo ya mjini, kujiongeza, kichwa mashine. Lakini ukisubiri kila siku ushikwe mkono, mpaka wataalamu wanasema una masters yako ya business, sawa? Una masters yako, kila siku unapeleka CV yako kila kona. Una mwaka wa 20 na CV upati kazi, bado sipati kazi. Umeshasoma, mimi nimesomea kitu fulani na degree ya uchumi, sipati kazi. Ambia achana na hayo mambo hayo. Ikutoshe miezi 6 kuzunguka, ukiona hupati kile ulichosomea, badilisha gia, uza hata machungwa kwa kwanza. Usikubali hasa hapa mjini siku ikapita hivi hivi hujaingiza hata chochote, utachekwa. Unawezaje kuishi siku ikapita hivi hivi? Lazima upambane. Na ukiwaona watu walikotoka huwezi kuamini. Yaani wafanyabiashara wakubwa wakubwa walipoanzia, wallahi uamini. Saa nyingine unaona mambo kama yanaendaenda tu. Mimi hata sijafanikiwa bado bado bado. Lakini napo nilipoanza naishi zangu Kiwalani kule. Leo nimetoka huko msikitini, nikaona mtu anauza ndizi, anauza machungwa, nikanunua nikaeka ndani ya gari yangu, nimempa Sheikh Yusuf ngambia apeleke yagawiwe huko. Sawa, yule bwana anatuzia. Nilikuambia Sheikh Shafi ngoja ninunue kidogo matunda. Sheikh Shafi, ile ndio ilikuwa kazi yangu mimi.
Ya salam.
Ile ndio ilikuwa kazi yangu. Sasa nitakwambia kitu lakini usicheke sana. Mimi nilikuwa saa 10 niko pale Ilala Boma pale na tenga langu la nyanya hapa, na nyanya chungu na mafagio Kiwalani na genge pale. Siku moja nikiwa pale nikakutana na mmoja kati ya mashehe walionisomesha, naye kaeka tenga lake la mawe. Ila kila mmoja akataka kumkimbia mwenzie, akanambia tulia kijana, tulia. Akanambia, nikamwambia ustazi uko huko? Ambia wanafunzi wangu uko huku. Nikamwambia tupo huko. Ambia kwani ustazi ndio nini? Familia yangu isile? Akaambia mimi shekhe lako bwana anaimba kaswida huyu. Wallahi kuna taasisi moja, kuna markazi moja sihitaji, ni mtegemewa katika kasida humu kwenye mitandao yumo, simtaji shekhe. Akanambia ule umaarufu wote ule haunisababishi mimi nikashindwa kuingiza chochote. Anasema heshima yangu ni kile ninachokila nikiona familia yangu inanufaika. Sitaki mke anishinde. Mimi sijawa Muislamu niombe tu, hiyo nafasi hakuna. Mimi kazi yoyote sichagui. Ambia mimi hapa nina mwaka wa 15 hapa sokoni.
Salam.
Nikamwambia ustadhi, ambia lakini katika wale maustadhi wako wote mimi mwenzio mimi ndo nimejenga tokea zamani, ameshajenga tayari.
Mashallah.
Nikamwambia da, akaambia Akaambia Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu, ulikuwa ukimkuta sokoni mpaka unasema hivi huyu ataenda msikitini kweli? Na ukimkuta msikiti mashallah ni hamama masjid, unasema huyu darueshi ataenda kweli? Walikuwa kibalansi mambo. Mtume anasema wati dhi kulli haqqin haqqahu. Kwa hiyo tumeuza, wala si udhalili. Ile ndio heshima, kwa sababu heshima ya muumini kujizuia na vya watu. Kwa hiyo lazima tupambane ndugu zangu vijana. Kwa hiyo kikwazo cha uchumi cha kwanza wanasema kufanya mambo unaoyamudu, fanya usioyamudu. Umeshafahamu vizuri? Hasa kwa mfano kama mambo ni mjuano, kama mambo ni mjuano, mimi kwetu hatuna asili ya mtu hata mmoja mwenye uwezo wa chochote. Acha tu nimalize maneno. Kwetu hakuna hata anamiliki guta, acha baskeli, guta hakuna. Tumefahamiana vizuri? Wanasema maisha ni kombolela, butua
Wakubwa.
waokoe wenzio. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo.
Jambo la pili, ifikie stage usichague kazi. Sawa eh? Kwa sababu umesoma mpaka chuo, ndo zile za chuo hazipatikani, wasomi wengi. Badilisha mwelekeo tu. Watu watakapokusema kumbe konda daladala, achana nao. Wewe unajua unafanya nini, na ni jambo kubwa. Tumekishasema inna Allah ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halali. Mungu anapenda kumuona mtu akistruggle atafuta halali bwana, kwa sababu usipofanya hivyo wallahi utaomba tu, utakuwa mzee wa mizinga tu. Eh bwana, nitoe chabuku, toe buku mbili niunge basi. Siku moja nilikuwa Ilala pale, kuna Wapemba wanapika chakula kizuri pale, nikawa nakula, akaja brother mmoja handsome, nyuma yangu yuko mdada fulani hivi. Sasa yule mdada anakula, nikasikia anamfokea yule brother. Kumbe yule brother alienda kuomba. Sister, nipe basi buku. Kaka mzima una hata aibu, unakuja kuomba hilo, una hata aibu? Si hela tumepata wapi? Basi kausha, si aunipi kausha. Sio kausha, umezoea wewe una huyo akaondoka. Na ukitizama bwana mwamba kachomekea mkanda nje, kijana mbichi. Unaomba nini wewe kijana? Kuna mtu ilikuwa tabia yake nkuomba, akaona sehemu kuna msibani, alipofika akajifanya bubu, apewe chakula. Akala vizuri akashiba. Aliposhiba sikasahau, akaomba maji, naomba maji. Ambia hatari. Bubu kashikwa na kiu mpaka akasema. Hizo zote fedheha hizi. Hizo zote fedheha. Hatari sana. Kitu cha tatu, kikwazo cha uchumi. Kikwazo cha uchumi, matakwa mengi kuliko mahitaji. Kwa umri wetu tuweke mbele mahitaji, tuweke nyuma matakwa. Ukiwa unataka utataka kila kitu. Mahitaji, kwa sababu bado huna uwezo, kisasadu simu ya 20,000 inakutosha, basi tumia hiyo. Bado hujafikia mbali, unataka simu ya 800,000, simu ya milioni, kiwanja huna. Wewe nikupe mfano wa mahitaji na matakwa. Natoka na watoto nazunguka nao ndani ya gari, wanaona ndege zinauzwa zile za watoto, baba baba, ndege ile, yale matakwa. Wanaona mpira, mpira ule ninunulie, yale matakwa. Gari ile, angalia mdoli ule, matakwa. Lakini wanafikia sehemu, baba tununulie maji ya kunywa, yale mahitaji. Yale mahitaji. Mwambie nipe, bwana niletee hayo maji hapo kidogo, wapatie watoto. Haja ile. Siku moja nilichukuliwa nikasimamie mashindano ya Qur'ani. Uzaramuni tulipita sehemu inaitwa Mlima Azambi. Tukaingia kilima cha Mwari. Kote mimi nimeenda sana kule Uzaramuni. Kufika pale nikafika, maustadhi wenzangu wote wana matablet na malaptop, mimi nina kisasadu. Ustadhi na posho yetu ni moja, tulikuwa tunasomesha shekhe kwa mwezi tunalipwa 60,000. Hiyo misimu hatari. Wakamwambia shekhe, na wewe acha uzamani bwana. Kisimu gani hichi? Hapa unaangalia tu unapata fatwa za Uthaymeen, hapa kuna maktaba tu Shami laumu nimeweka, hatari. Umeshafahamu? Sisemi kwa vibaya. Mimi vile vijihela nilivyokuwa nikipewa kama ni ubaili nikajikuta nishajenga. Na mpaka leo maskini bado hawajajenga. Lakini hizo simu zao hatari. Mmoja simu yake ikadumbukia sijui chooni, kapatwa na wazimu. Sasa shehe, simu ya milioni 2, nikabia hicho kiwanja mwana mango hicho. Yaani ni yote hiyo. Kuna wakati ukifika unanunua tu. Shekhe, nimekwambia uangalie huko wewe. Mbona unakuwa kijana mbichi na wakati wewe mzee kabisa. Umeshafahamu vizuri eh? Sasa hivi siko na hali nzuri, lakini sasa hivi kidogo nimepata hii. Angalau 400,000, 500,000, angalau kidogo. Lakini zama zile, hii ya kiwanja hii.
Kwa hiyo naongea kwa pamoja kwa public kwamba pia mahitaji tuyaweke mbele, matakwa yanatugharimu, yanatugharimu sana. Kijana hata kitanda hana, hizo pamba anazopiga hatari, kwa sababu lengo nini? Maisha ya kujiigiza igiza. Tuishi katika uhalisia, tusifake life, tutapata tabu sana. We mtu hana hata baskeli, anakuja kuomba gari la milioni 100. Shekhe, kuna mtu kafa, naomba uniazime gari. Wewe una hatari wewe, hatari. Likigongo unafanya nini? Nilikuwa na mpwa wangu anaambia tunaenda kuposa. Nikamwambia mnaenda kuposa? Haya. Sasa tunaomba lile gari zuri tukapose. Nikamwambia wewe unalo gari baba? Sina. Nikamwambia aha. Sasa panda daladala ili ukifika kule ukweni wakujue wewe huna. Tengeneza kwenye ndoa, haribu kwenye uchumba. Wengi tunatengeneza kwenye uchumba, tunaharibu kwenye ndoa. Ndio maana ndoa zinasumbua. Unakodi gari Alphard, unaweka na kishoka, unaenda kumposa binti, binti naye anavurugwa, ingia kwa gari hivi, dereva tusogee pale, kumbe sio dereva wako wewe, hata honi inapokaa hujui. Bibi, gari lako zuri, ambia ah, nishalichoka ili nimeagiza nyingine ya kazini, hii nitakuachia wewe. Oh! Mashallah, huyo atakusumbua ndani ya ndoa. Huna uhalisia. Elezea uhalisia, maisha yako ni yapi? Hata wanawake nao, leo ni siku ya kuchukuliwa posa nyumba yetu ya makuti na manyasi. Sasa tutapata wapi? Twende tukaombe kwenye jumba. Twende tukaombe jumba lile ili mahali hapana, wapelekeni hapo hapo wajue nyie hamna. Lakini mtu anakodi mpaka chupa za chai, anakodi mpaka redio, anakodi mpaka kanzu, eti kwa sababu leo ni siku ya kuoa. Hapana, mwisho mtakuwa watu wa ria. Na leo bwana, ria zinatusababisha kupata hasadi. Umemsindikiza mtu airport tu, basi na wewe unaenda kukamata ngazi ya ndege ili nipige picha basi, nataka kutupia TikTok. Alafu unaandika hatuendagi mbali, hapa wapi? Hapa wapi bwana? Mwisho wa siku umekauka. Kitu kidogo lazima kitupiwe, hata kama hakiko ndani yake. Na hasadi zipo vile vile, hasadi zipo. Yakija mazuri hayafichiki, yataonekana yenyewe tu, yataonekana. Na zama hizi kama una hasadi itakuwa, maana watu wanajitupia hatari, watu wanajitupia hatari na hiki na kile na kile. Kwa hiyo katika vikwazo vya uchumi hivyo, kikwazo chingine cha mwisho cha uchumi, kikwazo chingine cha mwisho cha uchumi, sawa eh? Kuacha kazi kabla ya kupata kazi nyingine. Usidharau kazi ukasema hii kazi gani hii? Wallahi kuacha kazi ni mara moja, lakini unaweza ukakaa miaka inakatika haupati tena kazi. Huo ndo uhalisia. Kwa hiyo tusidharau kidogo na tusitarajie ni mawazo ya wengi kwamba atatokea mtu atanipa pesa ya ghafla. Huo ni muujiza, itokee tu. Na hata ukipewa pesa nyingi, kama hukupigia mahesabu 1000 2000, basi hata hizo nyingi zitakuisha tu, hutofanyia chochote. Lakini ukiwa una mahesabu ya kuanzia 200 300 ukaweza kuizalisha, inshallah utafika mbali. Tunachotaka kusema, Mwenyezi Mungu ndiye mfanyaji wa kila kitu. Tujitahidini pabakie kwenye kadari ya Allah. Lakini Waislamu hasa mashehe, maustadh, tujue kwanza jamii yetu haiwajali walimu wa dini. Kwa hiyo sisi wenyewe tuanze kuwezeshana kuongelea maendeleo wenyewe kwa wenyewe, tuanzie hapo. Na kila mmoja maisha yake hapo kwa rafiki yake ya dini mpaka ya dunia. Angalia wa kumfanya rafiki, rafiki yako ni nani? Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao wallahi utaonekana mwendawazimu hata kama una akili, kwa kuongozana nao tu. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao, yani wewe utakuwa mtu wa mizinga tu kila leo. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utakuwa mtu wa madeni hatari.
Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao, elimu kwako wewe itakuwa kituo cha polisi, hutosoma. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao watakutoa kwenu, utaenda kuishia jela. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utarudisha registration mapema, namba kwa Mungu mapema, utakufa mapema. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utakuwa kadha kadha. Kuna mtu mmoja alikuwa na marafiki zake, anasema nimehama hicho kitengo cha marafiki yao. Ambia kila siku tukikutana tunaongelea maradhi tu. Wewe dawa za sukari unatumia za Dr. nani? Wewe za ini, wewe za figo. Ah, mimi bwana pressure. Kila siku tukikutana tunaongea maradhi tu, hapa tutaendelea lini? Kahama hapa, hichi ni chama cha kuumwa tu. Chama cha kuumwa tu. Kaa na marafiki wanazungumzia mawazo chanya. Chukua ushauri, tafuta marafiki, chukua ushauri kwa mtu kidogo amepiga hatua. Wanasema usithubutu kuchukua ushauri kwa mtu ambaye hana mke ndo akupe ushauri wa mke. Sasa mtafute yule mtu ambaye keshaoa akupe ushauri. Na vile vile ukitaka kuongeza mke wa pili, mtafute mtu ambaye tayari ana wake wawili akupe ushauri. Unataka kuongeza watatu, yule ambaye ashakuwa na watatu akupe ushauri. Eti wewe una wake wanne, unamfuata mtu akupe ushauri afu yeye mwenyewe bachelor, atakupa ushauri gani huyo? Alikuwepo zamani shekhe anatoa nasaha sana za ndoa, lakini ndio ile theory tu anatoa, yeye mwenyewe alikuwa hajaoa. Siku alivyooa wazee wakamwambia, wewe tunajua unaongea sana, lakini leo nyamaza tukupe sisi nasaha, wewe hujui ndoa. Niliona daladala imeandikwa shekhe kaoa kungwi na ndoa imekufa. Unaona mchezo wenyewe. Watu wakimaliza kusoma kama ni jamia kulia, ndoa ametaharaj, ile akienda mtaani ambiwa sasa ndo unaenda kusoma, ulikuwa bado hujasoma. Maneno na vitendo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo pia ukimwona mtu kasogea, chukua ushauri kwake, sawa. Lakini zote 0 0, maana tuna rafiki yetu, sitaji eneo lake maana mtamjua huyo rafiki yetu wenyewe tunasema pangu pakavu. Kila siku hesabu zake za mamilioni milioni tu, umeona, mamilioni milioni. Nikipata milioni 80 wewe nakupa 10, we basi, mpaka mnanenepa kwa yale matumaini. Unaona mtu mzuri huyu, yani mpaka unafurahia, ambia hapa ta B moja imeingia. Wewe ukili ikiingia B moja Osman Michael, wewe ndio fikiri nitakuwa cha wapi wewe? Ehe, kwanza nakutafutia madrasa nzuri, nakutafutia gari moja safi, alafu nikikupa nakupa usiseme. Yaani unanenepa, atakapopata atanipa. Subutu wewe, ngoja zingie uone. Aseme mtu ambaye ashathubutu, ashaona ule utamu wake. Umeshafahamu vizuri eh? Kwa hiyo leo mtu anayeona mawazo ya juu juu ataona bwana pale kuanzia msikitini imezungumziwa dunia tu, dunia tu, sijui wa akhera ni nani. Maana mtu mmoja anasema zungumza mambo ya akhera, huko akhera tulienda lini sasa tukakuletea habari zake kwanza. Kwa hiyo kinachotakiwa ni hivi, tuiandae hii dunia ituletee akhera iliyokuwa nzuri kabisa, ituletee akhera iliyokuwa nzuri kabisa, kwa sababu tatizo lipo, tatizo lipo kabisa. Mimi nikiwa kama mtu wa counseling nimeona kesi nyingi sana. Nilikuwa na mpenzi wangu, rafiki yangu, habibi wangu, shehe kajitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaenda fi sabilillahi kuwakumbusha watu nyumba za kupanga hizi. Sheikh Shafii alitoa mifano mizuri sana sana sana. Hizi nyumba hizi shekhe, we acha tu, zinaumiza vichwa hizi, hatari. Yaani nyumba za kupanga, unakuta mke wako ni mtu wa kujistiri vizuri kabisa, alafu mpangaji mwenzenu ndo anayelipa kodi kwa uhakika. Mama mwenye nyumba anampenda kuliko wewe, kodi acheleweshe, alafu mlevi, mkojo wake unanuka hatari. Siku ya kusafisha mkeo Ndo siku yule mlevi kaingia kule kwenye yale mazingira, anakunja mijuba yake ile, anaenda kumsafishia mlevi. Mtume ashasema min saadati lmumin sallallahu alaihi wasallam wa min shiqawati lmumin thalathatu bi thalatha, mambo matatu ya furaha ya muumini na mambo matatu ya huzuni za muumini. Min saadati lmumin markaban saliha, mar'atan saliha, wa baitun saliha, ay baitun wasi'a. Upate kwanza kipando chema kizuri. Sheikh Mwarabu, wewe unaijua bombom kijiwe samli. Mimi enzi hizo nilikuwa na kitoto changu kidogo na kitoa tunaenda shule. Yaani mpaka tukifika shule kishapata homa. Maana tunavyogombaniana pale. Umeona? Na mtu hata kama una mtoto au ni mzee, mtu anajifanya kalala hivi ili asikupishe kwenye kiti kile, anatulia namna kama hiyo. Yaani unaona adhabu ya hatari mpaka mikono inauma. Kwa sababu ya kugombania tu zile daladala zile. Kwa hiyo sio kugombania, hata ukiwa na gari kimeo mtihani mkubwa. Takiwa gari ya uhakika. Wewe gari yako kila siku unatafuta sehemu ya mporomoko. Ukimaliza tu hapo toa hilo jiwe mnashtua, maana betri hamna. Gari hiyo ukiipaki lazima usalimie watu. Waza saa hizi jamani wazima. Kwa sababu kuna msaada utaomba. Gari gani hiyo ukitoka ukirudi imejaa oili, yaani haiwezi kwenda mpaka ulale kule chini uguseguse. Hayo majanga na sasa hiyo gari mbovu huna, ndo unagombania hivyo vimeo, hizo daladala hatari. Daladala zina maudhi, make konda tayari nkisirani. Sasa wanakutana na watu tofauti. Wewe dereva ndo usiseme. Wewe sogea wewe ustazi wewe uzee. Basi vurugu vurugu. Na hata ukishuka kule nyuma ile gari imeandikwa inna Allaha ma'aswabirin. Basi wewe chapa mwendo usiulize. Haya matatizo makubwa haya. Mimi na shemeji yangu kapata stroke ndani ya daladala. Tuna brother yetu mmoja mke wake kapata stroke ndani ya daladala. Mshindikano ule wa hewa umemzidi. Naye ana mwili mkubwa. Ndio unaona jam zetu hizi. Barabara inatengenezwa, mtu kasimama muda mrefu. Angalau Zanzibar level city hamna kusimamisha. Kasimama ti mtu povu linamtoka pale. Kajisikia vibaya. Unaweza ukasimama kwa daladala masaa matatu umesimama. Mkojo umekubana, ushachoka, njaa inakuuma, hatari kweli kweli. Na pamoja na hayo unaenda kushushwa mbele ya kituo, wamekupitisha kitu. Unalaani tu, sijui mambo gani haya, sijui imekuwaje. Unalaani laani tu. Ndio maisha hayo. Itakiwa upambane. Upambane kweli kweli. Jambo la pili ndio hizo kero za nyumba. Kwa hiyo ustadhi wetu kaenda sabilillahi, karudi kakuta mke wake kaziniwa na mimba kapata. Na mimba kapata. Majaribio hayo wengi tunapitia sana. Wengi tunapitia. Sasa kupitia mambo haya hayaji kimiujiza. Nasema ukiuliza sekta ya madua ya maana, Waislamu tuna dua zinatisha. Kwa hiyo sisi tushafunguliwa na Allah, bado kutaharik tu basi. Kuna mtu mmoja alikuwa akimuuliza shekhe wake, vipi namna ya kutawakkal? Nifundishe tawakkal. Akamwambia sawa, nitakufundisha. Basi siku moja akamchukua kwenye chombo chake kurukuru cha majini, wakaenda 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 wakaenda, anamfundisha namna ya kumtawakkal Allah. Alipofika katikati ya bahari, ambia sasa shekhe, unaambia ngoja nakupeleka sehemu nitakuonesha jinsi ya kumtegemea Mungu. Alipofika katikati ya bahari kamchukua yule kamdumbukiza chini, du! Shekhe unaniua shekhe, acha acha. Ambia kufa nikuone shekhe, shekhe acha bwana. Shekhe anaondoka hivi. Mwisho kabisa, ya Allah, ya Karim, ya Rahman, ya Allah, ya Allah. Shekhe karudi, ambia sasa hiyo ndo kumuomba Mungu. Umeona eh? Aya, ingia twende tena. Da, shehe hatari. Du. Kidogo nife nilipomuomba Mungu, ambia hiyo ndo tawakkal. Ambia ile darasa muhimu, ambia bado hujahitimu, nitakuonesha tena. Akampeleka sehemu msikitini. Msikiti wenyewe wageni, mgeni hajulikani. Ambia ukifika pale kakae pale kama ulivyomuomba Mungu pale, inshallah utaona tu watakuletea riziki, utafutari. Usiombe mtu, muombe Mungu.
Yule bwana akaenda kukaa kwenye kijipembe, hata haonekani na watu. Kwa Ramadhani hiyo. Baada ya pale anaomba dua tu, anaomba dua tu. Akaja mtu anagawa tende na futari pale. Bwana shekhe, chuma cha mkuranga, futuru ya akhi. Sijui nini futuru. Yeye yuko kule kipembeni hajaonwa pale. Kakaa tu. Asema, ah bwana, mbona jamaa aliletei? Lakini Mungu si ananiona riziki yangu ipo. Sheikh ananiambia nitawakala, akawa anaendelea tu. Subhanallah, subhanallah. Bwana, siku ikapita hawajamuona. Tarawih kasali na saumu. Siku ya pili kaamka yuko hoi. Leo chungu kitapanda kweli, kanywa maji tu. Kakaa kipembe kile kile, kazidisha dhikri zake. Yule bwana akaa anagawa yale madude madude tena. Akasema isaelewa, asiponiona leo hii kali sasa. Hajamuona kaondoka, ambia huu mtihani nitakufa ujue, Mungu ananiona. Nazidisha amali. Siku ya tatu yule bwana anakuja anagawa. Ikabidi akoe. Ah, kumbe kuna mtu huku usemi bwana. Akampa. Anarudi kwa shekhe anamwambia, shehe tawakkal kibarua. Nimemuomba Mungu yule bwana hajaniona mpaka nikakoa. Ambia hiyo ndio sababu yenyewe sasa hii. Hiyo ndio kumtawakal Mungu hivyo. Kwa hiyo na sisi tushasali sana qiyamul layl. Kuna yale mambo yetu matano ukiyafanya unapata riziki kwa wepesi: kuchinja mnyama kwa ajili ya Allah, kusaidia mwingine kwa ajili ya Allah, kusimama usiku kwa ajili ya Allah, kulisha chakula kwa ajili ya Allah, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, pamoja na makesho mazito mazito ya usiku na kufanya kazi ya dawa. Hayo mambo hayo ukiyafanya Allah atakuletea. Lakini sasa Allah anaweza kukuletea bila sababu. Watu wako makundi matatu. Wako watu wanaosema Allah ni mfanyaji, na wallahi kwa imani zao wanawafanyia kweli kabisa. Na sisi wote itakiwa tusimame sehemu hiyo. Lakini tuliokuwa wengi, Mungu ni mfanyaji, lakini bila ya ndo wengi tumeingia hapa. Kwa hiyo hizi sababu tuziendee, lakini tumweke Allah mbele. Isipatikane hata sehemu ya uzembe hata kidogo. Tutaona mara ghafla. Wenyewe wasema manijtahada wajada, anayetahariki lazima apate. Kwa hiyo inshallah tutapata. Tuanzieni hapo, twende mbio, tuangalie mikoa mbalimbali. La mwisho la kumalizia, Sheikh Hassan Juma yupo?
Naam, naam.
Sheikh Hassan Juma hii habari anaijua hii. La kumalizia la mwisho, mimi nilifika mkoa ule wa Singida, nilinunua mbuzi wawili tu. Nilikuwa na pikipiki nikauza, nikanunua mbuzi wawili, nikapata mambuzi wengi, nikapata mang'ombe wengi, mpaka kuna kipindi nilikuwa na ng'ombe anakaribia milioni 2, lakini walianza hivyo tu mpaka mikoa ya Tanga kila sehemu na kondoo na nini na kuku na wanyama wengi kweli kweli. Kama alivyomsifia Sheikh Salim, Sheikh Shafi alivyomsifia Mtume kuhusu wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na jangwa hasa, ngamia, mbuzi na nini, mpaka akaja bedui mmoja asema, wanyama wote wa nani hao? Mtume akamwambia wa kwangu. Ambia, I wish, natamani na mimi ningekuja kuwa nao kama hawa. Mtume akamwambia wote wako chukua. Hey, nitachukua kweli? Ambia wewe chukua. Akatoa, kwa sababu ana nguvu hiyo ya kutoa. Ndio anaenda kuambia jamaa zake, jamani, twendeni mkamuone mtu ambaye anatoa wala hahofii kufilisika. Kama shekhe alivyosema, Mtume alikuwa na wake wangapi? 11. Anisau allati dakhala alayhinna 11 mraa la khilafa inda alulama. Na si kwamba kila mke, hii hatari kweli kweli. Sheikh Shafii hii una naye rafiki yangu mmoja huyo hatari, ana wake wawili, si kwamba wanaishi nyumba moja. Nyumba ikiwa moja kubwa ina partition hakuna shida. Wanaishi chumba kimoja, Sheikh,
Ya subhanallah.
chumba kimoja. Mimi la mwanzo kuuliza, hata nyinyi mtauliza ile habari inafanyikaje? Ambia Zamzam.
Ya salam.
Akipanda huyu huyu anashuka. Nikamwambia huo ni unyama. Sheikh ambia Allah kafungua mpaka baadhi ya nguo wana share, tunapendana hatari. Nikamwambia wewe subiri kufa, wewe subiri kufa. Si maisha hayo bwana. Kwa hiyo Mtume kila mke na mji wake na watoto wake anafadhilisha, anawavisha, wana enjoy tu.
Si tukimtaja Mtume tunataja umaskini, umaskini. Iko ile hadithi Mtume akiomba, ya Rabbi nijalie niishi na maskini, nifishe na maskini, unihuhue unifufue mazumratil masakin. Shurahul hadithi wanasema Mtume hakuomba umaskini, ni tawadhu tu, ile ni tawadhu tu, kujishusha. Mimi nasema umaskini mbaya, nyewe mnasemaje wenzangu? Wewe utafanya mchezo, mimi mtu mzima kama mimi na ndevu zangu, siku moja na swali hili huku nalia bwana, mambo gani haya? Nalia wewe, Ramadhani nzima nimefunga, afu kesho chakula Idi sina, afu sehemu nilotoa hutuba wote wamejaa matajiri. Mashallah, mashallah, hutuba hii mashallah, Sheikh Mungu. Afu wote wanauza dhahabu tu. Baadaye nikasema hapana. Mke wangu anambia bwana, watu wote wewe unajulikana shehe wao, nenda. Nikaenda kumuona kibudume mmoja, nikamwambia mashallah shekhe, hali nyumbani si nzuri. Au Waislamu wa kawaida kila unaenda, shehe, zaka yangu, zaka yangu. Mimi mwenyewe nataka hizo zaka sijapata. Nikamwambia shehe, nyumbani hali mbaya. Ambia mashallah shekhe wetu, leo siku ya furaha, lazima nikupambe. Chu, chu, chu. Nikasema alhamdulillah. Kiwa na shehe nako raha, akaingiza mkono mfukoni, nasubiria kwa hamu, akatoa kimefichwa hivi. Swali wala sasa una njaa unaangalia kwa pembeni, wallahi buku. Akasema hapana, huyu amesahau hajaona. Nikamwambia shehe, buku hii. Ambia ndio hiyo hiyo. Njaa ikazidi. Chuma kidogo, tupe maneno mawili bwana. Kiti cha chuma cha Mkuranga kiko wapi? Ili tupate kuhitimisha. Mungu atufungulie sote kwa pamoja inshallah.
Allahumma amina.